Mnatiririsha mavi, yani badala ya maji machafu tunayoyazungumza, nyinyi mnatiririsha mavi mtoni, kwenye mto Msimbazi. Ni kitu ambacho hakiruhusiwi, na hata huko kwenu kitu hichi hakiwezi kuruhusiwa, na jambo hilo ni baya sana. Na sasa hivi naagiza kwamba watu wangu watafanya follow up kesho tu. Nataka lazima mstop leo kutiririsha mavi mto Msimbazi. Pili, mnafanya usafi hapa wa hii mifuko ambayo mnaiokota sehemu mbalimbali. Hii mifuko inatumika kwa matumizi mbalimbali, inabebea kemikali, inabebea sumu mbalimbali. Nyinyi mnaileta hapa ikiwa michafu sana, mnasafisha, lakini mnatiririsha maji hayo kwenda mto Kibangu bila kujali kwamba kuna viumbe hai wengine mle, na bila kujali kwamba kuna mahusiano makubwa ya mto huo pamoja na maisha ya wananchi wanaoishi katika jiji la Dar es Salaam. Lakini mmekuwa mkifanya hivyo bila woga wowote na bila aibu yoyote. Jambo hili nadhani hata kama ni nchini kwenu msingeweza kufanya jambo la namna hii. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumza swala la kupunguza gharama adhabu, kwa sababu mimi niliwaambia hawa wafunge kiwanda, lakini wamesema kwamba walau tunataka tufuatilie. Kwanza hata vibali vyote vya kufanya biashara mpaka sasa hivi vimeshindwa kuwasilishwa. Nimewaagiza hawa wafanye follow up baadaye ili wajiridhishe kwamba je, taratibu zote mlifata. Sasa ndio maana nasisitiza kwamba ni lazima kujua kwamba tunahitaji watu kuja kufanya biashara. Yoyote yule, mtu yoyote kutoka nchi yoyote ambaye anafikiria kwamba Tanzania anaweza kufanya biashara, tunamkaribisha sana. Lakini ni vizuri sana kuheshimu sheria za nchi. Ni vizuri sana pia kuheshimu afya hata za watumishi tu ulio nao na wewe mwenyewe, kwa sababu mambo ambayo mnayafanya hapa hayakubaliki na hayawezi yakakubalika mahala popote.
Sasa kutokana na makosa hayo, tunawataka moja, waache mara moja kutiririsha maji ya chooni, hususan kule choo. Leo sasa hivi tunapotoka hapa, waache kutiririsha maji chooni, kuingiza kwenye mto, wakae nayo humu humu kiwandani kwao. Lakini la pili, tunataka warekebishe mfumo wao wa kusafisha viroba. Tunathamini shughuli zao, lakini namna wanavyotekeleza haifai, wanatekeleza vibaya. Kwa hiyo tunawataka wiki ijayo tunakuja hapa tukute wamerekebisha mfumo wa kusafisha viroba vyao na namna ya kuviweka viroba vyao ile sehemu pale. Lakini la mwisho, watatakiwa walipe faini. Mtatakiwa mlipe faini ya shilingi milioni 25 kwa muda wa siku 7. Ukichelewa kulipa kila siku itakuwa inaongezeka shilingi 100,000. Kwa hiyo tunataka mtekeleze amri hii mapema sana.